Asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi yangu leo hayatakuwa mengi, kwa sababu tukiwa hapa mbele za Mungu tunanyenyekea, na tumekuja hapa kunyenyekea kwa sababu tunataka baraka za Mungu. Kilichotuleta hapa ni mchango, na kama Biblia inavyosema, amebarikiwa mwenye kutoa kuliko kupokea. Tuko hapa kutoa, maana baraka tunazihitaji. Nataka niseme hivi, wenzangu wametangulia kuongea mengi, lakini nimpeleke tu naibu wa rais moja kwa moja mpaka kitabu cha Methali 26:4. Kinasema hivi: usimjibu mpumbavu kiupumbavu, usije ukafanana na yeye. Naibu wa rais, nataka nikwambie hilo neno, hicho kitabu na hiyo verse kipitie pitie katika masuala haya unaotembea. Narudia, Methali 26:4 inasema usimjibu mpumbavu kiupumbavu, usije ukafanana na yeye. Wale wote wanaopiga nduru, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kujifanya ati wameshikana mkono na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kupigana na swala la ufisadi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unawasikia jinsi wanavyopeleka hayo maneno, lakini wewe usiwajibu kipumbavu. Manake ukisimama unawaelekeza njia sawa ya kupigana na ufisadi, lakini hawasikii. Njia sawa ya kupigana na ufisadi si kupanda majukwaani kuanza kukariri nani mfisadi, nani anafanya nini. Njia sawa ya upigana na ufisadi, una ushahidi thabiti unaoweza kusimama mbele ya mahakama zetu, peleka ushahidi, chapter tufunge. Lakini leo wamefanya hiyo ni kama imekuwa national anthem number 2 katika jamhuri yetu ya Kenya. Lile jambo ambalo nataka nimwambie naibu wa rais, hapa hakuna maneno mengi kama wenzangu walivyosema. Maneno ni ya mwaka wa 2022. Uogope urudi nyuma, lakini nikutie moyo tena katika kakangu alivyosema, lile somo, ile verse aliyoisema ni katika kitabu cha Kumbukumbu 31:6, Kumbukumbu la Torati. Usiwaogope, simama na ujasiri, kwa sababu wao wanataka tu kukutisha, lakini usitishike. Nataka wakamuulize Nebukadneza, usiwasujudie nami sitawasujudia, kwa sababu Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego yuko, Deputy President. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie na wasikie ya kwamba alikuwapo waliposimama na ujasiri Shadrach, Meshach na Abednego, na mwisho wote pamoja na mfalme wao walimgeukia Mungu wa kweli wa William Samoei Ruto na wakamwabudu. Kwa hivyo mimi sitaki niende sana, lakini nataka nimalizie nikiwakumbusha. Mimi Aisha Jumwa 2017 nilikuwa nao, na tulikuwa tukiangalia runinga hivi tunamsikia Uhuru Kenyatta, rais wetu, akisema miaka yake ni 10, ya William Samoei Ruto ni 10 mpaka 2032. Mwenye ana haja na hayo sasa huko mbele ajipange.
Sasa nataka niwakumbushe ile pande nyingine. Mshamsikia Uhuru akisimama akisema mengine? Sasa lazima mujue, when the right time comes, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, wala atakuwa hana makosa. Na mimi imani yangu na hisia zangu zinaniambia atakuwa hana makosa, atatoka awaambie nilisema na nasimama kuhesabiwa, nasimama na William Samoei Ruto. Sasa nyinyi mnaojifanya asubuhi Ruto, saa 6 Ruto, mkeo hazai Ruto, mvua hakuna Ruto, kila kitu Ruto, Ruto, Ruto. Mutaangalia wapi Kenya hii? Mutakuwa wageni wa nani? Manake nina imani kubwa rais wetu itafika wakati wake atazungumza. Manake hivi sasa hajakataa, anawaangalia tu, anawaangalia tu mpaka zile big four agenda ambazo walisema watu wafanye, sisi tumuunge mkono. Jana walikuwa Kisumu huko Ugenya kwa campaign, wanamwambia rais achana na big four, fukuza Ruto. Uhuru Kenyatta, nataka niwaambie my friend, kwanza kama kuna mwanasiasa aliyekomaa, aliyeweza misukumo yote ya hii nchi akaikusanya akaitia kwenye mkono wake hivi, ni Uhuru Kenyatta. So hamumfundishi chochote, anawacheck kama mimi ninavyowacheck. Kisha time yake ikifika nitakuja kuambia je. Maanake unajua bibi wa pili huingia nyumbani kwa mwenyewe kwa nguvu na vishindo. Na nyi waume mko hapa, akiingia na ajenda zake tofauti, anahakikisha ya kwamba yule bwana bibi yake wa kwanza hana mpango tena. Lakini baada ya muda kidogo, kwa sababu nafasi, shetani huwa amepata nafasi pale na amepewa nafasi. Baada ya muda kidogo utasikia mume akiambiwa, huyu aliyekuja mrudishe na njia aliyokujia. Kisha ndoa ikasimama na ukasikia wamekuwa pamoja mpaka siku ya kufa, kumbukumbu zikisomwa, yule Aisha Jumwa hayuko, amebaki mwenyewe na wanawe. Kwa hivyo ndugu zangu wa Jubilee, msilie, nina imani Uhuru atabaki na deputy president na atabaki na wabunge wake wa Jubilee. Nikimalizia, mwimbaji mmoja aliimba Alikiba, na nafikiri Uhuru pia huzisikiza hizo nyimbo. Kwa hivyo na mimi nataka nimwambie, usitupe bigijii kwa karanga za kuonjeshwa. Mungu awabariki.